Tume ya Uchaguzi na Mipaka imetakiwa kutilia maanani mapendekezo yanayotolewa na mashirika ya kijamii ili kuboresha utendakazi wake katika chaguzi zijazo.
Kura nchini Kenya ziweze kugawanywa mara mbili. Kura ya kwanza iwe ya national ama ya kitaifa, na wakati mwingine tufanye kura za county.
Katika kikao na waandishi wa habari mjini Mombasa, mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika, Hussein Khalid, amedokeza katika ripoti ya kutathmini jinsi uchaguzi ulivyokuwa, kumekuwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu huku tume ya IEBC ikionekana kulemewa na baadhi ya majukumu yake.
Ikiwa maafisa wa IEBC tumeona katika maeneo tofauti wameshutumiwa kwa kujihusisha kwa masala ya udanganyifu, inapunguza imani ya mwananchi katika matokeo yatakayotangazwa. Vile vile tunasema madhara ya ukiukaji wa haki za kibinadamu inapunguza watu ambao wanajitokeza kwenda kujihusisha na masala ya kura, ikiwemo kwenda kupiga kura. Na tumeona nchi nzima jinsi watu waliojitokeza ilivyokuwa chini sana. Sisi tunasema ukiukaji wa haki za binadamu umechangia pakubwa katika swala hilo.
Aidha, ripoti hiyo iliyoshirikisha mashirika zaidi ya 16 iliyosomwa na Hussein Khalid imetoa mapendekezo kadhaa ikiwemo kugawanywa kwa chaguzi kwa awamu mbili za kaunti na kura za wagombea wa kiti wa kitaifa na kuajiri wafanyikazi wa IEBC mapema ili kupata mafunzo ya kutosha na kupata uzoefu wa zoezi la uchaguzi mapema pia.
Ya pili, tunasema kwamba IEBC waanze kuandika wafanyikazi wao wa kura mapema kuliko vile wanafanya hivi sasa. Tuna wasiwasi mkubwa kwamba hawakupata mafunzo ya kutosha, hawakuwa wazoefu wa ile kazi waliokuwa wanaifanya kwa sababu waliandikwa kazi too close na uchaguzi. Kwa hivyo IEBC waongeze muda, wawape wale maafisa wao muda zaidi, wawaandike kazi mapema ili wapate uzoefu wa ile kazi.
Wakati huo huo, naibu mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika Salma Hemed naye ameupa msemo wa mgala muue na haki yake umpe, kwani amewapa kongole maafisa wa usalama kwa kujitolea kuzuia uwezekano wa kuwepo kwa fujo wakati na baada ya uchaguzi, huku akiwaahidi kwamba juhudi zao bila shaka zitapata tuzo.
Pale mgala anapoua na haki yake hupewa, na tumeona wazi kuwa hivi sasa idara ya usalama imeweza kutenda kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hivyo kama shirika Haki Afrika tukiungamana na wenzetu Justice Centers ambao tumefanya nao kazi, tutaweza kutoa tunu za kuwazawadia wale mapolisi wote ambao wameweza kudumisha amani, kuleta uwiano, kuleta watu pamoja na kutotumia nguvu za mabavu katika kipindi hichi crucial ambacho wameweza kuifanya nchi iwe katika ile hali ambayo tumeitarajia.
Hatimaye Harriet Mganda kutoka shirika la Sisters for Justice naye ameitaka tume ya IEBC kuweka mikakati kabambe haswa kwa watu wanaoishi na ulemavu, kwani baadhi yao walishindwa kupiga kura kutokana na miundo misingi duni na mikakati duni ambayo iliwapa changamoto kufikia kwenye sehemu za kupiga kura.
Next time IEBC should prepare for this, kwa sababu tuwe na clear line ya kwamba wanawake wajawazito na wanawake wenye watoto watasimama this side na wapatiwe first priority. Haya, walemavu wawe. So I feel like masuala ya walemavu, wagonjwa na wanawake wajawazito wasn't catered for. So moving forward, IEBC should look into it.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.